Yes, wandugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimewasili usiku huu nikiwaambia habari zilizoshinda. Ebwana, tulikuwa katika mambo mengi sana katika mchana wa leo. Tuliona tu ndege imeanguka kwenye uwanja wa Goma kabisa, ikatupatia furaha sana na watu wengi ufurahi kabisa kuona ndege imeanguka. Sikiliza kwanza hawa watu jinsi wanavyofurahi kabisa, baadaye tutakuja kusema neno baada ya hawa.
Ba Claudine, niko mkaka Tindo hapa, niko ingambo ya kaka Tindo, usiki makelele na vigelegele. Asema M23 wo peke wanaambia watu gisi bako naenda. Asema wo peke wanaambia watu usiki shangwe. Bandugu ni aye. Bayomba wanaenda. Mungu si atende mema banduku. Anjiona babeba. Inababeba. Wala bongo banduku. Banduku anjio ipandaki tena leo inapanda. Yesu, tenda ishara zako Baba. Bya kweli. Anjio inapanda banduku, na mimi naiona na macho. Banaanza babeba. Yesu, niko mbali ningekamere mie wabo. Mungu tutendee mema. Mungu tutendee mema Baba. Yesu, sikia shangwe. Sikia, sikia, sikia Claudine wangu, sikia. Sikia. Kaka Tindo huku kwenye niko dada, nyumba zishakuwa tere, mimi nataka filme kadogo nikutumie uone. Yesu, mbona itaweza kuwa raha bandugu, mbona wala bongo.
Nawaza wewe mwenyewe umejisikilia jinsi gani shangwe na vigelegele ilikuwa mchana wa leo, na sisi tulikuwa tumekimbilia huko kwenye uwanja wa ndege ili kwamba tupate kuangalia jinsi mambo inavyoendeka huko. Lakini kitu gani kilichokutanika huko? Niliwaambia asubuhi kama Bintou Keita ametangaza kama amekuja katika muji wa Goma, na mujini Goma kabisa ilikuwa imekuwa wakati ya mrefu ndege aianguke tena hapa kwenye uwanja wa ndege tangu M23 inakamatia mungini. Avion ilikuwa aianguke tena hapa kwenye uwanja wa MONUSCO. Avion ya aina ya helikoptere ya MONUSCO imewasili hapa kwenye uwanja wa ndege ya Goma Aeroport Internationale, na imeonekana kama Bintou Keita amekuja hapa mjini Goma ili kwamba apase kujihusisha ku mambo inayoendekana na hali ya nchi ama sécurité populaire et sécurité publique civile, plutôt sécurité civile. Ndio vile imesemeka ya kwamba alikuya juu ya sécurité usalama, na amekuya kuongea pamoja na M23, lakini na kuangalia jinsi gani vifaa vya MONUSCO vinavyokuwa katika muji wa Goma. Na hapa tangu M23 inakamata muji wa Goma, Bintou Keita pamoja na MONUSCO kabisa hawana amani kabisa kiasi kikubwa. Na hapa kabisa inaonekana ya kwamba Bintou Keita amewasili leo hii tariki 12 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Ameonekana hapa kwa masaa ya saa 5:30 za mchana. Lakini hapa baada ya kufika hapa amejielekeza na amepokelewa na watu wengi, na amepokelewa pamoja na watu ambao wanaoakilisha MONUSCO hapa katika mjini Goma. Inaonekana ya kwamba amewalaga wapilote ambao ni wale ambao ni wapilote wa MONUSCO, na ni ndege ya kwanza kabisa ambayo tumeona imeanguka tena hapa katika uwanja huu wa ndege wa International Goma Airport. Unaona kama hii ni kitu nzuri sana ambayo inasaidia sana Wakongomani kuwapatia matumaini ya kwamba M23 inaweza ikatoke ndani ya muji wa Goma. Lakini unasemaje wewe kama vile mfuasi wetu ambao umetufuata kila leo kwenye TV yako ama kwenye simu ya mkononi ama mahali kwenye iPad yako, umetufuata mchana sawa vile usiku, hata kwenye WhatsApp umetufuata, na unasema nini? Tuandikie commentaire kwenye WhatsApp ama utuandikie commentaire kwenye comment yetu. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, ponda subscribe ndugu yangu, ili kwamba utupatie sauti kubwa, tupate kuwa wa kwanza tukisemea wakongomani wote katika mji na miji yote ya ardhi ya Kongo. Na hapa kabisa Bintou Keita ambaye ni njo mwenye anashimamia MONUSCO muniveau ya Kongo, na ameshimamia kabisa kuwa mkubwa kabisa katika UN ama MONUSCO. Na hapa kabisa Bintou Keita amewasili peke yake mwenyewe, mwenyekiti amewasili hapa mjini. Huyu ni mama makamo ambaye kabisa amekuwa na amefika hapa mjini ili kwamba aje kuangalia sécurité ya ville de Goma iko namuna gani, na imesemeka kwamba atalala hapa mjini Goma ili kwamba apate kufuatilia moja kwa moja sécurité ya muji wa Goma jinsi itakavyoendeka. Na anasema ya kwamba yeye anakuja ili kwamba aangalie amani na usalama inafuatana namna gani mali hapa, na zaidi ya yote ni kuambia M23 itowe majeshi yake kati ya mji wa Goma na kuambia jeshi la Rwanda ya kwamba liondoe majeshi yao kama vile ilivyosemeka na nchi ya Kiamerika. Amerika imetangaza kusema ya kwamba Rwanda inabidi iondoe majeshi yao pendant 4 jours. Donc ni kusema kisha siku 4 ni sherti wasingelionekana tena majeshi wa Kinyarwanda ndani ya nchi ya Kongo. Lakini kwa ngambo yangu mimi ninaona ya kwamba ni uongo mtupu. Nimeona ya kwamba M23 haiwezi ikaondoke na kwa kweli haiwezi ikaondoke kabisa hivi hivi kenyeji, sababu wao wenyewe walisema ya kwamba hawatatoka mpaka Yesu atakaporudi. Eske kweli leo wanaweza wakajifunge mizigo na kuenda? Na kama wanaweza kuenda, wale wakadri wao wa Kikongomani ambao walikuwa wamejiweka mbele mbele angusha ule angusha ule, atenda wapi? Angusha ule atenda wapi? Nawaza nyinyi wenyewe mmesikia kitu ninachokisema, angusha ule. Yaani vijana wameanza kujiuliza, hawa wa vijana ambao walikuwa wakadre wa M23 wakisumbua watu, kuwalipisha makodi, kuwalipisha vitu mbalimbali, taksi zenye hazikuwake, manyumba kulipa, watu nini na nini, hata hela za SNEL zinaanza kuvuka ngambo. Itaishia wapi kwa leo? Kwa sasa vitakuwa namna gani?
Labda wewe unaweza kutuuliza na unaweza kutuambia tu wewe umevionaje, Vitakuwa namna gani wakati ambapo unaona wa M23 wanaanza kuondoa majeshi yao mahali pote wanapokuwa? Eske kweli majeshi hawa wa M23 unaonaje wataondoka? Eske tunaweza kulamka kesho yake dimanche tukutane awako tena ndani ya mji? Eske kesho samedi, juu ni jeudi, kesho ni vendredi. Eske kesho vendredi gari zile tulizoziona zinaenda ng'ambo za Sake zitarudia zikiwa plein na wajeshi wa M23 kurudia kwao? Hapa tunaulizana na tupate jibu. Eske aba ba gouverneur, ba maire de la ville, ba cadre ya M23 wao wamepanga nini? Wataenda wapi? Ulizo na jibu ipatikane. Mimi ninajiuliza hivi, kama kesho na siku ya tariki 15 hii mkataba ya Amerika haifanyike kwa ajili ya kurudisha majeshi hawa kwao, vitaendekaje? Labda watu wengi hawajajua mkataba wa siku hii wa tariki hii 15 inasema nini. Kwa tariki 15 kuna mkataba Amerika ndani kabisa Washington DC, Washington, mahali ambapo kunakuwa biro kuu ya Donald Trump, ambaye ni mkuu mkurugenzi mwenyekiti mwenyewe huko Amerika kabisa, au ni mwenyekiti mwenyewe kabisa huko Amerika, Donald Trump. Mnajua kama Donald Trump ni yule aliyeshinda uchaguzi wa Amerika na alikuwa akigombea uchaguzi huu pamoja na Joe Biden, Lakini alimpiga mweleka akamshinda. Alipomshinda sasa, yeye anasema anataka kurudisha amani duniani, na mliona kabisa jinsi anavyokuja na nguvu na moto antuka kabisa alikuwa wonderful, ni mzuri sana kabisa kuona mkurugenzi wa dunia nzima anasema sasa mambo makubwa. Na hapa alisema hivi, anataka kujadili na wakuu viongozi wawili, Felix Antoine Tshisekedi na PKM Paul Kagame, na hawa kabisa anataka kuongea nao, na zaidi ya yote anasema ya kwamba atasahihi mikataba pamoja na Kongo kwa ajili ya madini ya ardhi yetu, yani majiwe, or, diama, nini vya vile. Atasahihi mikataba naye, na Rwanda itasahihi mikataba ya kutoa majeshi yake katika ardhi za Kikongomani, yani warudie kwao. Na hivi ni vizuri. Baada ya hapa M23 wale ambao ni Wakongomani watarudi mpaka Rutshuru huko Sabinyo huko kwa ile monde Sabinyo ndio kwenye watarudi wafanye kantonema. Hiyo kantonema yao ambao watafanya itakuwa ni sababu waangalie ni nani wanaofaa na ni nani wasiofaa. Wale wanaofaa watakuwa desarme. Wanapokuwa desarme, wataangalia jinsi gani ya kuwarudisha katika maisha yao ya kawaida, ikiwa ni walimaji, ikiwa ni watoto wa masomo, ikiwa ni watu gani, wote watakuwa. Lakini sasa leo hii ndege ya MONUSCO inaanguka hapa mjini Goma. Bintou Keita anakuya fanya nini?
Kuna mtu mmoja aliniuliza katika komantere asubuhi, ananiuliza anasema, sasa Kolomboka, tuambie Bintou Keita atapita wapi? Nikamwambia mimi atapita kwa kilele cha Kongo. Atapita kwa kilele cha Kongo, chango kwa anga ya Kongo. Atapita kwa anga ya Kongo sababu MONUSCO inaitikiwa kupita kwenye kilele cha Kongo, na hapa anaweza kuja na anaanguka kwenye uwanja wa ndege yetu ya Airport Goma International. Hii anaweza akaanguke hapa na itakuwa vizuri sana tena sana. Na hapa kabisa ni vile vilifanyika. Bintou Keita amepokelewa na wakuu wa general ambao wamesimamia MONUSCO, na hapa kabisa mumeona hata mapicha, yani ameshimamiwa na watu ambao wamechunga hii airport. Hawa wa MONUSCO ambao wamesimamia hapa ni wao wao kabisa, wamekuwa hapa wakifanya security ya airport tangu mnajua kama tangu M23 imefika hapa mjini Goma haijawahi kukanyaga hapa kwenye airport, na leo Bintou Keita amepewa kabisa nguvu na ruhusa na M23 kwa kukanyaga katika nchi hii ya Kongo na hapa kwenye MONUSCO. Leo bilikuwa namna gani? Leo ngambo za Kalehe kumesikilikana masasi mengi sana. Wa M23 wamekuwa kabisa wamepiga masasi. Na leo hapa mjini Goma kuna baba mmoja alikuwa anatoka kazini, alikuwa fundi ama mpatanaji wa manyumba, alikuwa fundi wa manyumba huyo, na alikuwa anarudi kwake katika saa 11:30 za magharibi, na alikuwa anarudi nyumbani, amekutanana na mkoshi ya magharibi, amepigwa risasi kabisa kifuani, na yeye kabisa amefariki huko ngambo za Ndosho. Na hapa kabisa imeonekana ni kilio kikubwa sana, na mauaji ya Wakongomani inaendelea kuonekana. Tunaambia tu Wakongomani nyote mali ambapo mnapokuwa, mujiadhari kwenda katika kundi mbalimbali za barabarani, ili kwamba msije mkapate mkoshi ya magharibi. Unajua kama vijana hawa wana haja ya kurudia kwao na kurudia Sabinyo. Sasa wanayo hasira kubwa kuona wandugu zao warafiki walifariki. Yani ni kusema wazalendo waliwaua wengi sana, na hasa hii haya na hasira inakuwa ndani yao. Aha. Nataka niwaulize, M23 itatoka itenda wapi? Tasikiana haya baada ya hapa. Na acha niwaambie tu kama mahakama ya ulimwengu ICC itashimama hapa mjini Goma, na watatia kabisa vilindi vyao hapa mjini Goma kwa siku inayokuwa mbele, ili kwamba ahukumiwe mtu yeyote mbaya muovu aliyeua na kufanya crime contre l'humanité. Ndio maana ninawaambia mtende mema bandugu yangu. Pili, musiwe watu wa kutafuta shali, yani kufanya mabaya, kama vile ndugu huyu Josue ambaye aliyesema angusha ule. Angusha ule. Unaambia étranger aangushe ndugu yako. Wewe una akili timamu Josue? Wewe unajua kama utabaki hapa yeye ataenda kwabo? Kwa nini le Congolais hatuna kitu banaita mind, eh? Full mind. Kwa nini hatuna akili inayofaa kabisa kuona kama tunaweza kumaltraiter bandugu yetu juu ya watu fulani, juu ya poste fulani, juu ya tumbu?
Tunapenda tumbu sana kula kuliko kuangalia kesho yako wewe. Ulishakaona mtu anapenda kula kushinda maisha yake ya kesho? My friend,